Tumekuja hapa wanatupiga bullets. Hizi ni rubber bullets. Tumepigwa tear gas, tumepigwa pia rubber bullets. Sisi hatukuwa tumekuja vita. Sisi tulikuwa tumekuja tu ile tukonfirmiwe tupate barua zetu za permanent and pensionable na watu walipwe haki yao.
We were called the front fighters, the health workers fighters. Lakini saa hii silaha ni hii tu na uniform, na muko hapo wanatugonga tear gas. We are so disappointed. Tumefungiwa nyumba, we can't pay our bills. We are so tired. We feel embarrassed with our government.
Haya, bila shaka mtazamaji, hizo ni baadhi ya kauli za wale wahudumu wa afya chini ya mpango wa afya kwa wote, yani UHC, wakirejelea yale ambayo ilitokea walipokuwa kwenye maandamano. Walirushiwa vitoza machozi mtazamaji, na watatu wakalazwa hospitalini. Ndilo swala ambalo linatufungulia sehemu yetu ya afya kwa Jumatano ya leo. Tuko na Peterson Wachira, huyu ni mwenyekiti wa muungano wa matabibu humu nchini, yani KUCO. Karibu sana Peterson Wachira hapa studioni.
Asante sana. Asante.
Na moja kwa moja umeona kilio chao hapo jana, vile vile imejirejelea leo. Je, twauliza ni kisa cha asante ya punda ni mateke?
Ni vibaya sana, ni jambo la kughadhabisha na kuhuzunisha pia, ya kwamba tunaona maafisa wa polisi. Wajua tulisema tulitoka kwa police force tukaenda kwa ile police service, ya kwamba itakuwa ni sekta ya polisi, idara ya polisi ambayo itakuwa inasaidia Wakenya kuweza kuenjoy rights zao. Lakini sasa tunaona pale tulikuwa tumewapatia notisi, lakini wenyewe walitokea na wakaja kuzuia Wakenya ambao walikuwa wanaandamana na ilikuwa ni peaceful demonstration kuweza kuwasimamisha. Na kuna jambo sisi pia tunauliza, wajua vile wao labda wanaangazia zile rights za watu na kuangalia ile public order, pia sisi tunaangalia ile rights ya kuweza kupata huduma ya afya.
Naam.
Itakuwaje sisi nasi tukiamua ya kwamba pia tutawanyima? Kwa hivyo ni vizuri watu pia wakuwe na heshima kwa zile basic rights ambazo tumepewa kikatiba, na haswa pale ambapo tumeweza kuwapatia notisi na tukawaambia kwamba tunaweza tukaelekea katika yale maandamano. Na ndio maana tunasema yule IG wa polisi lazima aweze kutokea na aweze kuomba ile apology.
Naam.
Na la pili, lazima tuone wale maafisa kwa sababu wanajulikana. Wale maafisa ni lazima pia tuone wanaweza kuchukuliwa action.
Haya.
Na pia IPOA kwa sababu hii ndio kazi yake. Na IPOA pia tunajua wanakuwaga pale, wanatembea sana sana wakati wa maandamano na wanajua wale watu. Tunataka kuona wakiweza kuchukua hatua. Lakini pia sisi tutaenda na tutaweza kumshtaki IG wa polisi ndio aweze pia akaweza kucompensate wale ambao waliweza kuumia pale.
Haya. Bila shaka. Je, wanapigania nini? Wanataka kitita cha pesa ngapi ndio waondoke waweze kupelekwa katika hospitali mbalimbali kutekeleza wajibu wao, lakini sio kwa kwenye mitaa?
Hawa wahudumu wa afya ambao wako katika hii kandarasi ya Universal Health Coverage ambao ni wana represent ile sura ya afya, ni zile profession zote ambao waliajiriwa kutusaidia kuweza kufanikisha yale maono ya afya kwa wote ama Universal Health Coverage, wamekuwa pale kwa miaka 6 sasa, na walikuwa wameahidiwa ya kwamba mnaingia kwa kandarasi ya miaka 3, tutawalipa hela kidogo, lakini tunataka tu kukuwa na muda wa kuweza kutafuta hela za kuweza kuwalipa kama wengine, tuwaweke katika ile PNP establishment ambayo ndiyo pekee ambayo inakubalika kisheria kwa public service. Na kwa sasa kile ambacho kimewaghadhabisha sana na kimefanya hawawezi sasa wakatrust hii serikali yetu na wakajitoka nje na wakasema hawatarudi hadi wakati ule wataweza kupatiwa haki yao, ni kwa sababu kwa mara kadhaa kumekuwa na vikao. Tulienda pale Kericho, kulikuwa na Kericho Declaration. Tukasema mwaka ujao tunaenda kuwaweka katika permanent and pensionable, tunaenda kusawazisha ule mshahara na wenzao ambao wanafanya kazi nao. Haikufanyika. Mwaka jana tukaona labda haya mambo yameenda vibaya, ama kuna mahali labda tumeweza tukatelekezwa, na tukaamua kwenda mgomo.
Naam. Naam.
Na bunge, kamati ya afya ya Seneti na pia National Assembly iliketi na ikasema pia kuwekwe bajeti kuhakikisha haya yanatimia.
Naam. Haya.
Kwa hii bajeti hatujaona zile hela, na ndio maana tumesema ile 3.5 billion ambayo inahitajika Na pia ile pesa inahitajika kama 9 billion ya gratuity. Tunataka kuiona pale ndio tukuwe na uhakika ya kwamba mwezi wa Julai hawa watu wataweza kusawazishiwa mshahara, wataweza kuwekwa katika kandarasi ya kudumu na pia wataweza kulipwa ile gratuity yao.
Haya. Naam. Haya, nataka tumsikize Waziri wa Afya Aden Duale na vile vile mwenyekiti wa kamati ya afya ya Baraza la Magavana ambaye ni Muthomi Njuki. Walisema nini kuhusiana na swala hili?
Nasa mnisikize, mimi sina pesa. Ile pesa niko naye ni 3.5 billion ya contract, na hiyo 3.5 billion wakati nilienda sijui ilikuwa nafanya nini afya, kwa sababu katiba ya Kenya Schedule 4 inasema resources follow functions.
Will not be accepting a payroll that is not properly construed, because the UHC staff since 2020 have been on a job group that is very discriminative compared to their colleagues. They almost earn, I think, a third of the salary that the rest of the colleagues earn.
Haya, ni vuta ni kuvute Peterson Wachira. Tunapomalizia malizia, je, itakuwa vipi kwenda mbele? Watasalia kwenye mitaa mpaka lini ikionekana kwamba serikali za kaunti haziwataki? Serikali kuu imesema imenawa mikono.
Kuna mahali tunadanganywa, na mimi nitatofautiana na waziri wetu, Waziri Duale, akituambia ya kwamba twende bunge tukaitishe pesa. Sio kazi ya vyama vya wafanyikazi kwenda kuitisha hela. Na kama serikali kwa ukweli wanataka kufanya haki kwa hawa watu, ukiangalia katiba yetu kipengele cha 223 kinasema ya kwamba hata kama pesa haziko kwa bajeti, lakini serikali kuu kuna mambo inanuia kufanya ambayo ni muhimu, wanakubaliwa wakafanya yale mambo na wakaenda baadaye wakajulisha bunge ya kwamba tulitumia hizi hela, hazikuwa kwa bajeti, lakini ilikuwa ni muhimu. Kwa hivyo kutuambia hakuna pesa, sijui pesa ziko kwa bunge, twende kwa bunge, hiyo kazi ambayo anatutuma sisi hatutaichukua. Sisi kile tunajua ni ya kwamba Wizara ya Afya ndio inayofaa kufanya yale mambo ambayo tunataka kusawazisha. Watapeleka pale kwa serikali za ugatuzi, na nakubaliana na Gavana Muthomi Njuki kwa sababu hawawezi pelekewa kama hawajasawazisha mshahara. Mshahara uko na wizara kuu kwa sasa. Vile wamekaa na hawa watu kwa miaka 5, kama ilikuwa ni makosa na wamekaa nao kwa miaka 5, miezi 2 hakuna kitu itaweza kuzuia.
Haya.
Wasawazishe kwanza, alafu ndio wapeleke pale kwa serikali za ugatuzi.
Haya. Mgomo mpaka lini?
Mgomo ni hadi wakati hawa watu wataweza kuwekwa katika kandarasi za kudumu na kulipwa ile gratuity yao. Kama itachukua mwaka moja ni sawa, lakini pia sisi wengine ambao si wana UHC leo tumesema kama the other unions tunaenda kukaa chini na zile advisory council zetu na tutakuwa tunapatiana notisi ya sisi wote kuweza kutoka nje.
Haya. Haya. Amjali wagonjwa.
Sisi tunawajali sana, lakini sasa hawa wenzetu wana UHC wengine ukiangalia washakuwa wagonjwa wenyewe, ni wagonjwa wamevaa kabuti za white kwa sababu mental health imekuwa mbaya kwa vile wameweza kukandamizwa na serikali.
Haya.
Kwa hivyo lazima tutoke tuhakikishe yule mtu ambaye anakutibu kwanza yeye ako sawa ndio aweze akakutibu.
Haya. Asante sana mtazamaji, huyo ni Peterson Wachira, ni mwenyekiti wa muungano wa matabibu humu nchini, tukizungumza naye hapa studioni. Asante sana kwa kauli zako, lakini nisome mbili tatu tu kwenye mitandao yetu ya kijamii, maanake tulikuwa tumekuuliza kama ni kisa cha Asante ya Punda ni mateke.
Asante kwa mwaliko.
Kuna hapa mmoja anaita Abuga Francis, but they have money to bring people from different regions to the State House and pay them. Ya kulipa health workers hakuna. Anyway, Kenya ni yetu. NTV fungueni hosi yenu. Huyu ni Jaista Mwangi, tutakuja huko. You guys have really been of great help to us. Asante sana Jacinta Mwangi. Ni baadhi ya kauli zenu pale kwenye mitandao ya kijamii. Tunapumua kidogo, alafu tukirejea michezo.